Shimo hili mtazamaji unaloliona linajulikana kama Crater of Darvaza, lililopo kaskazini mwa iliyokuwa taifa la muungano wa Usovieti la Turkmenistan. Wakati nilipoliona shimo hilo kwa mara ya kwanza na kulikaribia huku upepo wenye joto kali uliokuwa ukitoka ndani yake na ukinipiga usoni, nilihisi kwamba hili ni eneo ambalo shetani anaweza kujitokeza ndani yake. Alisema mtafiti mmoja wa huko Canada. Likiwa na upana wa mita 69 na kina cha mita 30, shimo hilo limekuwa likitoa gesi asilia ambayo imekuwa ikichomeka kwa miongo kadhaa sasa. Hadithi ambayo imeenezwa sana ni kwamba mwaka 1971 wanajiolojia wa muungano wa Sovieti walikuwa kichimba jango la Karakum kwa lengo la kutafuta mafuta. Ndani yake walipata begi la gesi asilia ambayo ilifanya ardhi kudidimia na kusababisha mashimo matatu makubwa. Ili kuzuia gesi hiyo ya methane kutotoka, nadharia moja nasema kwamba wanajiolojia hao walichoma shimo moja wakidhani gesi hiyo itachomeka na kumalizika kwa wiki chache. Lakini Koranis anasema kwamba hakuna stakabadhi za kuthibitisha hilo. Mtafiti huyo wa Kanada aliwasili katika eneo hilo mwaka 2013 na baada ya uchunguzi aligundua kwamba hakuna anayejua chanzo cha shimo na moto huo mkali. Kitu kinachoudhi kabisa kuhusu shimo hili ni kwamba hakuna habari ya kutosha kulihusu. Huwezi kupata hata baada ya kutembelea taifa hilo, alisema mtafiti huyo. Nilijaribu uwezo wangu wote kutafuta ripoti rasmi au rekodi au iwapo kuna magazeti yaliyozungumzia kuhusu swala hilo, lakini hakuna. Kulingana na wanajiolojia wa Turkmenistan, shimo hilo kubwa lilijitokeza mwaka 1960 na kuanza kuwaka moto katika miaka 80. Pia kuna madai kwamba moto huo ulitokea kwa bahati mbaya, kama vile kupitia umeme au iwapo uliwashwa makusudi, anasema mtafiti huyo wa Canada. Nadharia nyingine inasema kwamba huenda walichoma gesi hiyo kwa makusudi kwa uchumi na usalama. Iwapo hiyo ndiyo ilikuwa lengo lao, kwa sababu kawi ni kitu muhimu kwa Usovieti. Ripoti kama hizo huenda zikawa siri kubwa, wataalamu wanaamini. Mwanahistoria Jeronim Perovic anasema kwamba maajabu ya lango hilo la Jehanam ni la kimantiki. Ni tafakari sana ya jinsi ambavyo mambo yaliyofanyika katika miaka ya muungano wa Usovieti, ambapo wakati huo ni mafanikio pekee yaliyotajwa. Hivyo basi wapo wakazi walifanya makosa fulani, Bwana Perovic aliambia BBC. Na kwa sababu muungano wa Sovieti hauna tatizo la usambazaji wa gesi, kwa sababu unazalisha mamilioni ya mapipa ya gesi kila mwaka, inawezekana kwamba suluhu mwafaka ilikuwa kuchoma shimo hilo kama njia mbadala, wataalamu wanasema. Kuchoma mita 15,000 au 16,000 za ujazo kila mwaka, kitu ambacho ni mara nne ambacho Switzerland inatumia kwa mwaka, kwao sio kitu kikubwa. Hivyo basi, badala ya kufikiria kuhusu itakavyotumika ama kuweka katika bomba linalotegemea miundombinu, waliamua kulichoma shimo hilo, anasema. Kwa upande mwingine, Stephen Green, mtafiti aliyeshiriki katika utafiti mbalimbali, anaelezea kwamba gesi ya methane inayotoka bila udhibiti ni wazo baya. Hivyo basi inaleta maana kuichoma. Ni hatari kwa sababu inachomeka. Haikai mahali pamoja, la sivyo ingesababisha mlipuko mkubwa sana, anasema. Chanzo cha habari ni BBC, mimi naitwa Ananias Edgar.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha Kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.